Okay, katika nyanda za burudani basi leo katika upande wa pili wa kwake Kings Music ambao Vanilla basi na Ibraah wanategemewa basi kufanya collaboration yao ambayo imesharekodiwa katika moja kati ya studio ambayo inajulikana kama ya Touch Sound, ambaye moja kati ya comment ambayo imesumbua watu wengi sana kwa hivi sasa basi katika mitandao ya kijamii ni comment ya kwake Marioo, ambayo comment hiyo imeleta utata mkubwa sana hususan katika vijana ambao basi wameamua kuwekeza muda wao katika swala zima la muziki. Marioo katika ukurasa wa kwake Vanilla baada ya kuposti picha huku zikiwa zina muonekano kwamba walikuwa kabisa location wakiwa na shoot video hizi. Video hii imeenda kuleta amsha amsha katika mawazo ya watu. Basi Marioo akaandika kwamba vijana wangu nawapenda sana, ila mjipange, mjini pagumu sana. Ila Ibraah akaja kukomenti naye katika sehemu hiyo hiyo, kama kuhiti ushahiti sana. Alo, vita ni vita, vita na vijana haitokusaidia kaka mkubwa, heshima yako badi. Kwa kifupi ni kwamba Ibraah anaamua kujaribu kutekeleza kile ambacho basi Konde Gang walikuwa nacho katika kipindi cha nyuma, yani alipotoka katika lebo ya WCB alikuwa ni mtu wa kuwataki kwa namna moja au nyingine. Hata hivyo hivyo Vanilla pia alichokiandika katika ukurasa wake wa Instagram ni kwamba na ikawe burudani na furaha kwa wapendwa wa muziki wote duniani, Hakunaga featuring Ibraah itatoka rasmi kesho saa 4 asubuhi, it's African time. Lakini Marioo alichokiandika ni kwamba kana kwamba kimeenda kwa hapa basi kama chachu ya kile ambacho amekifanya na mashabiki waende kutegemea kitu kizuri, lakini ilikuwa katika mfumo wa negativity, yani kama vile anawatishia kwamba wanapokuja mjini basi wajipange sana, kwa sababu Marioo mwenyewe binafsi anategemea basi kuachia albamu yake mwaka huu ambao alisema kwamba iko asilimia 98, lakini kwa hivi sasa kama unachokiona basi ni kwamba anajaribu kuwatishia na kuwajaribu kuwapa aleti kwamba wajipange sana, mjini ni pagumu kwa nafasi moja au nyingine. Hiyo ni kama mawazo yake tu, ni mawazo ya vijana yamekuwa makubwa zaidi na kumwambia kabisa kwamba waziwazi kama kuhiti umeshahiti sana kwa ngoma yake ya Unanichekesha. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye for now.